Ni Sifuna ameamua. Sifuna ameamua. Sifuna amesema hawezi support ama kuunga mkono mambo ya broad based government. Leo hajaingia kwa PG meeting, parliamentary group meeting, PGM, hajaingia mkutano ya UDA na ODM meeting, joint meeting, hajapatikana huko. And remember, he is the secretary general of ODM, hajaingia kule. Sifuna, you are a man of our time. You are the true. Kama wewe ndio ungesema ungekuwa kiongozi wa Gen Z, ningekubali sana. You can't betray the people of Kenya. Sifuna, you'll be into record that you stood firm kutetea taifa. It's in rare cases you just find a leader like Sifuna to some point going against his party leader and standing with the countrymen and women. Wewe kama Mkenya, these are rare cases. It's a secretary general of a party yenye iko strong kama ODM anapuuza mambo ya party leader because party leader ameenda kudine na wale the oppressors. Hiyo ndio kitu Sifuna amekataa. Wale wauaji ndio kitu Sifuna amekataa. Wale wana abduct youths ndio Sifuna anakataa. Amesema we can't dine with them when they have killed Gen Zs. Best move ever. Kenya ni simameni na Sifuna. Sifuna, isipokuwa watu wataleta siasa ndogo ndogo hizi sababu mnaaminia sijui nini, you believe in Raila, sijui this arrangement. Sifuna is sincere Kenyans. A situation where you find Sifuna, because today I've seen Sifuna speak like Matiang'i. Speech ya Matiang'i pale Meru na speech ya Sifuna today hapa Nairobi zinapatana hivi, zinaendanisha. What do I need to be told? These guys are reading from the same page. Imefika wakati viongozi wasimame na Wakenya, msiende biashara ya kukula pamoja. Although unajua Raila Odinga naye akitoka kwa serikali ataenda wapi? So amekaa hapo kukula tu, hakuna kitu ingine. And if Ruto, you are seated somewhere and you are banking on Raila Odinga, boss, utaramba mchanga hiyo. Hey, I'm sure ile resistance Odinga ataenda kupata. Hata leo nimeona akipigiwa kelele, nimekuambia mapema. So Sifuna, uko na wananchi na wananchi wako na wewe, tusonge mbele.